Yeah, ongeza sauti halafu punguza scratch, hizo mbwembwe zako zinatukata.
Unapunguza utamu eh. Lakini kwa kuwa Jeshi ameingia hapa, hatusemi tena unapunguza utamu, tunasema kwamba unazidisha utamu. Hii itakuwa ngoma ya aina yake, itakuwa ngoma ambayo itafanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Kila mtu anafahamu Bantu huwa hawana kawaida ya ubabaishaji katika kutoa hit song, alafu Konde Boy ndiyo huwa anamaliza kabisa. Moja kati ya kitu ambacho kimezidi kupendwa na watu wengi na kufanya trending kubwa sana katika mitandao ya kijamii huko Instagram ni baada ya msanii Harmonize kuposti picha akiwa na Mabantu Studio na kuandika hits after hits, yani ngoma kali baada ya ngoma kali, ikitoka hii inaachiwa hii. Hii ni baada ya msanii Harmonize kuweka wazi kwamba kuna ujio wa kolabo kati yake yeye na Mabantu. Kila mtu anafahamu Mabantu ni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana, lakini Harmonize amekuwa msanii wa kwanza pekee kuwapa sapoti Mabantu, na hii inaonekana kwamba Mabantu wanaenda katika level za kimataifa na nafasi iko wazi ikiwa wao wanataka kujiunga katika record label ya Konde Gang. Baada ya Harmonize kuposti picha akiwa katika studio na Mabantu, basi wasanii wakubwa wakubwa kama Marioo wamependa sana mchango wa Harmonize kwa Mabantu. Baada ya Harmonize kuposti picha hiyo, Marioo hakuamua kukaa kimya kwa kile ambacho Harmonize amekifanya. Harmonize amekuwa msanii pekee ambaye anasapoti wasanii wengine ambao wanafanya poa sana, na naamini hii itawasaidia Mabantu kujulikana ndani na nje ya Tanzania. Marioo ameposti picha ya Harmonize na Mabantu wakiwa studio na kuandika hivi, "I can't wait man." Alafu akaweka emoji za kupenda mikono juu, akaweka emoji za fire. Mabantu x Jeshi, hiyo itaitwa ukitema nchale, ukimung'unya nchale. Street King meets Konde, huku Whozu akiandika big thing na komenti za wadau wa Konde Gang wakaandika emoji za makopakopa, kimaanisha kwamba na wao wanapenda kolabo hiyo kati ya Harmonize na Mabantu. Naamini itakuwa ngoma ya aina yake kwa sababu Harmonize amekuwa akitoa hits after hits na Mabantu wamekuwa akitoa hits after hits. Sasa unadhani hii ngoma itakaje kaje? Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa msanii Harmonize, pia ni mpenzi wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya kwa wasanii ambao wanafanya poa sana ndani na nje ya Tanzania? Ninachokuomba udrop comment yako chini. Jambo hili limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na limekuwa likimsifu sana Harmonize na kumwambia kwamba jambo ambalo alifanya jambo kubwa sana, kwani amekuwa akitoa sapoti kubwa kwa wasanii ambao wanafanya poa sana katika upande wa Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa wewe ikiwa ni mpenzi wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Ninachokuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Na hii ni Theone Official ambayo inakupa update kali kali ambazo utazipata na kuzisikia hapa hapa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Niseme kwamba ulikuwa na mimi Mr. The One kupa kile ambacho unahitaji kila siku katika mitandao ya kijamii na habari moto moto. Ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.